Ananyonyesha. Ananyonyesha mtoto. So ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Unaona kumfanyia nini? Ananyonyesha direct, unaona? Ananyonyesha. Unaona? Anajaribu kuzoom mtoto kidogo. Ananyonyesha.
Track, sikuja hapa.
Unataka kunitrack sasa? Mimi ni mwanafunzi bana.
Nataka kukutrack. Sasa wewe ni mwanafunzi, hatukatai.
Mimi ni mwanafunzi, nyinyi wanaume mnani abduct.
Sikiza. Sikiza, simama hapa. Tunakuabduct, si ndio?
Mbona unanidanganya wewe mwanaume? Mbona unanidanganya? Mbona unanidanganya? Mbona unanidanganya? I gave you my child.
I'm just innocent.
Nikuulize aje?
Yes.
Nikuulize aje mwalimu? Yaani unanidanganya?
Mimi mama, mimi mtoto wako mama, mimi sijakuwa na yeye ile commission.
Unanidanganya wewe? Unajua huyu, hebu kuja hapa wewe.
Sijakuwa na commission na mtoto wako mama.
Yaani mnaniona mbeba, unanibeba aje?
Sijakuwa commission na mtoto wako.
Unanibeba?
This for you.
Everything.
We have been recording everything.
Yaani ulikuwa na what were you doing with my child?
Mimi mama, in fact nilikuwa natembea. Na nisikiza mzuri mama.
Jibu mama maswali.
Nakusikiza.
Nikaona mwanafunzi wangu. Huyu ni mwanafunzi wangu. Ninamfunza. Huyu ni mwanafunzi wangu. Nikamwona hapa kichakani amekaa. Ikawa namuuliza for though all that time amekuwa wapi? Miezi 4 mama, mtoto wake hajaonekana shule. So nilikuwa namuuliza amekuwa wapi hiyo muda yote. That was my questions to her.
Are you sure?
I was just questioning her.
Mama amekuja akaniambia ataniona mtoto wangu.
There is nothing. Do you know I've seen everything. Mbona unanidanganya?
Mama, mimi sijajua kitu kama hiyo.
Teacher, I gave you.
Huyu mtoto in fact mimi ni mwanafunzi wangu.
Huyu mtoto niliwapea mwaka gani?
Huyu mtoto tumekaa naye tangu form 1 to form 3.
Aya, sasa mmenirudishia aje sasa?
Those are a good 3 years. That was 3 good years.
Nakuulizaje?
Sijamuona kwa miezi 4 mama.
Do you know I know everything?
I don't know because I'm just innocent.
Do you know I know you're the father?
I'm just innocent mama.
Ule mtoto mdogo najua.
Na mtoto analia.
I'm just innocent, please.
Mbona unanidanganya wewe mwanaume? Mbona unanidanganya? Mbona unanidanganya? Mbona unanidanganya? I gave you my child.
I'm just innocent, please.
Umeniletea na mtoto.
Mimi niko innocent kwa hii mambo ya huyu mtoto.
Uko innocent kwa hii mambo.
Innocent, innocent. Are you crazy?
Huyu mtoto huyu akwambie vizuri mama penye alipata mimba.
Mbona unadanganya?
Mom, kitu aliniambia anakuja kumaliza
Mimba sio yako.
Mimi siwezi lala na mwanafunzi.
mtoto wangu. Mom, the worst
Mimba sio yako.
Ulinipea mwanafunzi nifunze, si kulala naye nimpee mimba.
thing. Mom, mi sitaki, mi sitaki kujua kitu ingine.
Mimi sijaipea mtoto wako mimba.
Mama, simalize mtoto wangu.
Sijawahi pea mtoto wako mimba.
Sasa hujui
Kazi yangu ni kumfunza, si kumpea mimba.
Aya, WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp mlikuwa mnaongea nini na yeye?
Mlikuwa mnaongea ni WhatsApp?
Mimi ni conversation yangu naye. Mimi hakuna conversation
Aya, bring your phone,
Mbona
nilikuongea.
bring your phone. Ah, leta simu yako.
unadanganya?
Kama una mlikuwa mnaongea.
Do you know this is a police case?
This is my phone.
Sasa wewe unalala ndani.
Okay, leta simu yako. Leta.
Mimi hakuna conversation naweza ongea na huyu.
Si unasema
Sijawahi ongea
Huyu
hakuna kitu mlikuwa mnaongea na huyu.
na huyu.
mtoto unajua ako how old?
Conversation sijaongea na huyu kitu yoyote.
Mbona unadanganya?
Huyu ndo class teacher.
This is the class teacher, ni
Sijaongea na huyu conversation yoyote.
Huyu ndo tumepigia simu.
yeye. Yeye ndiye ananipokeanga nipeleka huyu shule.
Kisa huyu ndo tumepigia simu.
Kwani hata huyu anakuanga na simu?
Yes, this one.
Mimi hata sijui kama ako na simu.
Why are you lying? Mbona unadanganya?
Sijawahi ongea na mtu kama huyu. Ako na simu?
Mbona unadanganya?
Hajai, mimi sijui kama ako na simu. Jua mimi
Mlisema huyo anaitwa nani?
naitwa Pasiliano. Mimi ni mwalimu wa Sheila.
Si ndio?
Sijajua, but mimi I was just been walking on my ways. Nikakuta mwanafunzi wangu kwa barabara.
Naona wamekuja.
Aya, aya.
They have come. This is the camera. You never saw it.
Namuuliza.
So you think sisi ni wajinga kuita hapa?
Kuita hapa.
Hapana.
You think sisi ni wajinga tuko na kamera?
Sijasema nyinyi ni wajinga. I've just been walking to my ways. Nikaona huyu mwanafunzi wangu kwa kichaka na kona bag.
So you have been just walking to your ways.
Uongo.
Ulikuwa unatembea, si ndio?
Mimi nilikuwa tunatembea.
Sio yeye amekupigia simu akakuita.
Si huyu ameniita. Nilikuwa tunatembea.
Do you think huwezi jua mwalimu?
Nilikuwa natembea tu kivyangu.
Tukipiga hiyo simu yako italia.
Okay.
Mwalimu acha kutubeba.
Sijajua na sijui kama ako na namba yangu. Pengine namba yangu alitafuta kwa class.
Okay, ongea ukweli nani?
Unajua nikifunza
Ongea ukweli na usijaribu kuficha kitu, tumesikiza kila kitu. Mwalimu, mnaulizana nini na yeye? Mama, wacha tusikize.
nikiwa class nawaambianga homework ikiwashinda wananipigia simu.
Mnaulizana na mwalimu? Sikiza, wacha mwanafunzi aongee.
So alipata hapo namba pengine. Mimi sina namba yake.
Mwalimu, mnaulizana na mwalimu?
Baba mtoto wangu.
Sheila, nataka uongee ukweli.
Sheila, ongea ukweli. What happened?
Ndio huyu sasa, nataka uongee ukweli.
Ongea tu ukweli. Ongea ukweli akiwa hapa.
Huyu ndo baba ya mtoto wangu.
Huyu ndo baba mtoto wako. Haya, Manu ni nani?
Tulikuwa na yeye wapi?
Sikiza, kuwa mpole.
Manu ni nani?
Manu haexist.
Manu exist.
Okay. Ni mtu tu mliamua msingizie ama? Ha? Ni
Mliamua mzingizie tu Manu ni mtoto ni wa Manu. Okay, wakati ulikuwa unataka kuja kutupa mtoto. What was the reason?
Yeah, I need to know.
What was the reason? Ako hapa.
Huyu ndiye alifanya huyu.
Huyu tunaenda na yeye. Huyu tunaenda na yeye, si tunaacha hapa, tunafunga hapa.
Sheila, please nataka acha kulia.
Sheila, open your heart.
Nataka tuongee sasa.
We know ni nini amekudunga? Kwanza ulikuwa muangalie kwa hizo mifuko. Kuna kitu wako nayo?
Hakuna kitu niko nayo.
Nilikuwa nimesahau.
Niko na key.
Nani?
Niko tu na ufunguo peke yake.
Huyu jamaa kuna vitu kwa mfuko.
Wacha.
Nani?
Sina, hakuna kitu, hakuna kitu.
Wacha. Wacha, kuna kitu.
Wacha ujinga hapa.
Hakuna kitu niko nayo.
Ni nini? Kai, umeona sindano ndio hii?
Unakuwa mtoto wangu.
Kai, sindano
Hapana.
Wewe, wewe, ulikuwa unataka kuua mtoto
ndio hii. Umeona sindano?
Nilikuwa napelekea sister fulani shuleni anacheki hapo.
wangu. Guy.
Sindano.
Nilikuwa napelekea sister.
Inaonekana?
Kai.
Hiyo nilikuwa napelekea sister shuleni tafadhali.
Unaona iko na nini? Iko na
Nilikuwa napelekea sister.
ni sindano. Umeona?
Tunataka utuambie what is inside here. Na amekudunga, ni ukweli ama ni uongo? Ni umemdunga.
Nimempata akiwa hivi. She was just bleeding. Hata mimi nikamuuliza nini inatendeka, hakuniambia.
Hakuna hii sindano hata nilikuwa nimesahau.
Hajaniambia kitu imefanyika.
Nini unaulizana na huyu msichana?
Huyu msichana ni mwanafunzi wangu.
Umemwambia change uniform, si ndio? Umemwambia change uniform, si ndio?
Mimi nimemkuta hivi anatembeanga na hizi vitu akibadilisha mwenyewe.
Umemkuta hivi. Fanya hivi. Sheila, simama hapa. Ongea tu venye kulianza na venye kulikuwa. We want to deal with this teacher. Ongea venye kulikuwa.
Wakati nilipata bole teacher. Aliniambia nifanye cover up.
Umefanya cover up ya nini?
Ndio mtu asijue mtoto ni wake.
Ni yeye alikupea mimba?
After kupatia mimba alikwambia ufanye cover up.
So all this time,
Hiyo cover up alikwambia ufanye ilikuwa cover up gani?
Aliniambia nisiambie mtu cause mtoto akijua ataniua.
Wewe sema ukweli, usiniekee mambo yenye sijui.
Nyamaza, nyamaza.
Sema ukweli.
Nyamaza. Ati alisema nini?
Alisema mtu yote akijua atakuja na aniue.
So akakwambia unyamazie, usiseme ni yake. Ndio maana mkapatia huyo mtu mwingine. Nani alisema upatie yule mtu mwingine?
Nani alisema uwekelee mimba mtu mwingine? Huyu ndiye alisema.
The reason is ufanye cover up.
The reason was umfanye cover asiharibu kazi yake.
Aliniambia hataki kupoteza kazi yake, anategemewa kwao.
Okay.
Ako na bibi?
Wewe ndio utegemei kwenu, si ndio?
Mimi sijui.
Mwalimu uko na bibi?
Mimi niko na bibi na watoto.
Sawa, atakuja hapa.
Mimi niko na bibi na watoto.
Tumuite. Unajua tunamuita.
So ni bibi yako tutaleta hapa. We don't want nonsense.
Hiyo story juu msichana hajui mtu alimpea mimba.
Na utatuambia hiyo dawa yenye iko kwa hiyo sindano umemdunga, si eti hujamdunga, umemdunga.
Nimempata akibleed.
Nani? Mwalimu tutakukalisha hapa.
Hiyo nilikuwa napelekea sister alinituma.
Nani? Mwalimu mimi
Kwa nilikuwa natoka.
Sasa the worst thing, mama ameniambia ataua mtoto wangu.
sikwangi mpole venye unafikiria. Si umesema utaua huyu na mtoto?
Hapana. Mimi hata siwezi ua mtoto na hata sina mtoto na yeye.
Ameniambia ataua mtoto wangu.
Siwezi mimi
Kwa nini unadanganya?
Mwalimu, mbona unadanganya?
siwezi tamani mam, siwezi tamani kuua mtoto mimi.
Kwa nini unadanganya? Kwa nini unadanganya?
Niko na mtoto mimi,
Okay, mwalimu,
Sasa kwa nini
najua bita.
sikiza mwalimu, nikwambie kitu moja.
unadanganya?
Sikiza nikwambie kidogo.
Mamu, mimi siwezi kudanganya. Sheila ndiye aelewi kitu anaongelea mamu.
Sikiza nikwambie kitu moja mwalimu. Mwalimu, sasa iko hivi.
Sheila ndiye aelewi.
Ni either useme ukweli because umetaka huyu akufanyia cover up. Na ukikataa tunaenda nawe mpaka shule, tuharibu mpaka shule. Na kazi yako hicho, so lazima utuambie ukweli.
Tuharibu sasa mpaka shule. Sasa lazima utuambie ukweli.
Ukweli itajulikana. So ulikuwa unataka kufanya cover up. Na kitu iko sasa saa hii mwalimu hakuna sasa kufanya cover up. Ni either utuambie ukweli ama kama sivyo tuende na wewe mpaka shule na huyu mwanafunzi tu report miezi 4 hajakuwa shule na wewe ndio unajua the reason behind it. So ni either utuambie ukweli ama tuende naye mpaka shule na wewe na huyu mwanafunzi.
Ongea ukweli. Before it's too late.
Na video zote zenye tumechukua ziko hapa na mpaka venye ameexplain kila kitu venye umempatia mimba na ukaamua aekelee mtu mwingine. So it's either utuambie ukweli ama tuende wote shuleni kwenu. After hapo kazi yako inaisha.
Huyu Sheila amenisingizia. Mimi siwezi wadanganya. Sheila aseme ukweli mahali alipata mimba. Juu hata mambo story na mimba na Sheila sijui.
Okay.
Na hata hapa hatujaongelea mambo na mimba na mtoto. Tumekuwa tukiongelea.
Unaweza kusaidia na simu yako? Unaweza kusaidia na simu yako?
Simu yangu naweza wasaidia.
Saidia na simu yako.
Simu yangu mnaweza iona. Ndio hii.
Saidia na simu yako. Kitu
Nataka tu tujue, simu ndio hii amenipea.
Simu yangu ndio hii. Simu ndio hii.
Nikuulize teacher. Si nilikuwa nalipa school fees?
Ulikuwa unalipa?
Ehe. Aya.
School fees ilikuwa inaenda wapi? Mama muulize, nisiingilie maswali yako.
Sikatai. Ushiki hiyo school fees inaenda direct kwa shule, si ndio?
Ya, ni ukweli.
Aya, uko na obligation as a teacher.
Yeah.
Uniambie mtoto wangu akujangi class. Kumbe kinyuma nyuma you are responsible. Mbona ufanye hivyo? Wewe ni mtu mzima.
Mimi mzazi ulinipa mtoto nikufunzie.
Ehe.
And my work to your daughter mimi ni kumfunza.
Kumfunza.
Especially for the last for not that.
Kumfunza hadi kuwa mama, si ndio?
Mimi namfunza Kiswahili
Ule mtoto wako na yeye, huyo mtoto ni mimi nimelea kutoka venye alizaliwa.
na mimi sijajua story na mtoto.
Hujui story na mtoto.
Mtoto wake amekosa shule miezi mingapi?
Mbona nidanganya?
4. And I've been trying to follow up.
Hiyo minne alikuwa wapi?
Sijampata, sijui.
Alikuwa anakuja wapi? Hizo
Sijajua mimi.
Ulikuwa unafanya
miezi 4 ulikuwa unaenda wapi?
So hata wewe ndiye nafaa niulize,
So miezi 4 ulikuwa wapi?
Ulikuwa unaenda wapi?
nafaa niulize wewe hiyo miezi 4 alikuwa wapi?
Hizo miezi 4
Juu
Acha tusikie.
ulikuwa unaenda wapi?
mimi nakuanga shule.
Mimi alikuwa kwa nyumba.
Alikuambia aje?
Aliniambia nisijaribu kanyaga shule afterwards. Ndio maana akaniambianga kwa bagi yangu ya shule nilikuwa nabeba extra clothes ndio tukipatana naye na change.
Una change nguo. So mnapatananga ulikuwa extra.
And that's why pia ulikuwa umevaa ni extra clothes.
Sasa mnapatananga wapi?
Tupatananga anywhere kwenye tu ataniambia.
Uendangi kwake?
Aliniambia nisikanyaga kwake.
Na unajua kwake.
Unajua kwake?
So alikuficha mpaka kwake.
Sasa alikuficha mpaka kwake. Wewe unajua ako na familia? So wewe mwenyewe ulikuwa unataka kugain nini? Sababu una date mtu akusaidii, wewe mwenyewe ulikuwa unataka kugain nini?
Aliniambia nikimaliza shule form 4 atanilipia campus na atasupport mamangu.
Sasa unamaliza form 4 na uendange shule. Which form 4 unamaliza?
Hiyo ni uongo.
Sasa nikuulize wewe juu umemwambia juu umemwambia asikanyage shule
Which form 4 unamaliza? Mwalimu, sikiza nani?
Nakusikia,
Mwalimu, saa hii
hizo miezi 4.
nakusikia.
imebakia sekunde kadhaa uongelelee kwa mnyororo. Tunataka utuambie ukweli.
Nakusikia.
Yeah.
Unaongeanga na huyu ama uongeangi na huyu?
Mimi huyu ananisingizia na ananiwekea.
Uongeange na yeye?
Kuongea na yeye ananisingizia mama.
Anakusingizia. Unajua sasa, unajua unatuma nakasirika.
Ananisingizia huyu.
Mtoto wangu.
Ananisingizia.
Unajua this is my child.
Mimi hata communication nimempata hapa for the last 4 months ndio nampata hapa.
Nani, mbona unanibeba fala?
Ndio nampata hapa kutoka miezi 4 imeisha.
Mbona unanibeba fala?
Na mbona uko
Unafikiria
Sijakuwa na yeye.
kupigia wazazi wake?
sijui kenye kinaendelea hapa ama?
Mimi nilikuwa nafikiri amepewa transfer.
Ati amepewa transfer.
Nilidhani alipewa transfer.
Mbona unadanganya?
Juu hata sionangi mwanafunzi, sionangi mzazi.
WhatsApp inasema mnaonananga, unaruka mpaka mimba. Na mimba ni mtoto ni wake.
Mtoto mimi siongeangi na yeye.
Huku unampea upkeep.
Sijaongea na mtoto. Hapana.
Si wewe ndio ulikuwa unalea huyu mtoto?
Ananisingizia.
Ukaanza kukataa ukisema mshahara wako imerudi chini.
Hiyo ni kusinisingizia mama.
Anakusingizia.
Ni kunisingizia.
Huyu anaweza danganya.
Akwambie mtu alimpea mimba, mimi story na
Ati mtu alimpea
Sasa mwalimu fanya hivi.
mimi sijui mama. Mama mimi sijui.
Mwalimu sikiza.
Sijui hiyo mama.
Mwalimu sitaki kukupembeleza. Simama hapa mwalimu. Simama hapa. Mwalimu simama hapa. Nataka usimame hapa. Simama na mama mkwe hapo. Huyo ni mama mkwe, sawa?
Huyu ni mzazi wa huyu.
Pale huyu ni mama mkwe.
Sikiza.
Si ilikuwa mzazi wewe
Haya, fanya hivi. Unapingana muongeange na huyu.
Huyu ni mzazi wa huyu.
Unlock your phone.
Sahi sahi.
Sahi.
Sahi sahi.
Mnataka kuona nini?
Usitubebe sisi ni wajinga, unlock simu yako.
Wewe unlock simu yako na utupatie.
Umesema huna namba ya huyu na uongeangi na unlock tu sahi. Unlock sahi.
Na niwaharakishe mtoto wangu anafaa ashikwe.
uharakishe.
Huyu mtoto
We are not for eh? Ndio hii. Sikiza sasa mama. My true fans. Sheila Kababi. Kwanza amemsave Sheila Kabebi.
We.
Niona kuna Sheila Kabebi hapa. I think you can see everything.
Ni ukweli. Ni yako?
Mimi sijui kama ni save hivyo.
Sheila Kabebi. Ukiona pale kuna Sheila Kabebi. Sijui una tap tap simu. Tap tap your Sheila Kabebi. So we want to I'm sorry mwenye ata edit atoe namba ya Sheila pale, hatutaki hao watu wamfikie. Mwenye ata edit unabula namba ya Sheila. Umeona? So we want to pass through these things. Mwalimu acha kutubeba wenye unataka. So tunataka tusikize kwa umakini.
Huyo ni Sheila mwingine.
Ni Sheila mwingine, si ndio?
Huyo si huyu Sheila.
Haya, ni Sheila mwingine. Tukikomea zifanane.
Huyo si Sheila.
Uko na simu? So we want just to confirm these messages. Sikiza, Sheila Kabebi. Bas, ulifikia wapi? Mwambia basi ulifikia wapi? I need baby upkeep. Si hivyo ndio ilikuwa? Kuhusu nini? Wewe huyu amemuuliza kuhusu nini? Wewe ndio umemuuliza kuhusu nini? Sheila akakwambia my mom is pressuring me out. Na dai do jamani. Mtoto anakulilia umpe pesa. Wewe ukamwambia I will send you but I will send but now I have no money please. Eh? Ukamwambia hivyo. I think I had told you not to tell anyone please. Umemwambia. Mtoto akakwambia that is not my concern. I have been covering up since na kuwa helpless. What do you expect me to do? Si ni ukweli? Ndugu yangu ukafuatisha hiyo.
Voice note.
Yes, Sheila. In fact, mimi naingia class sahi and I don't want to.
Hiyo si sauti yako.
Madam, kuna kitu tumeangusha ya mic.
Ongea naye.
Hebu angalia.
Iko ndio hii hapa.
Kitu ya mic. Oh, imekuja mbele eh.
Hapo hii imepause kidogo.
Ah, hii simu unashika aje? Oh, huku chini. So tunaanzia hapa eh.
Uenda class while I'm moodless. Please just understand. And before I told you uweze utoe hiyo mimba because hakuna venye mimi nitaharibu kazi because nimekupea mimba and you know you are my student.
Sheila.
Nitafutwa kazi Na hakuna venye tutasaidika na huyo mtoto.
Yeah, that is Sheila.
Tafadhali tutaongea baadaye, mimi naingia class.
Huyo ni yeye.
Mtoto akakwambia
Nikuulize aje, ukinipatia mimba huko unajua mimi ni student. Sasa ndio unajua mimi ni student. In fact, sijakuwa shule for the past few months.
Hizi voice notes zimepatikana kwa hiyo simu ingine ama hapana?
What do you expect me to do? Mama ananipatia pressure huko vile hutaki kuwa concerned. Unataka nifanye nini?
Mimi niko kazi.
Sheila, please just understand me. Mimi nimekuambia and I'm a grown up. I know what I did. Na mimi nimekuambia niingie class saa hizi, so nipe time at least tutaongea baadaye. Tuta discuss about the issues, but don't worry about it.
Sasa niko I curse the day I met you for real. Sasa mimi unaniambia tunaingia class. What do you expect me to do? Tunafaa kupatana saa hizi na unajua hivyo. Si tunafaa kupatana maybe around 30 minutes from now. Kama uni meet uangalie mtu ino niachie do please.
Mwalimu, ongea. Mwalimu.
Sheila, there is no time of meeting now.
Yes.
Nimekuambia naingia class. Just understand me. Mimi nimekuja nitakuambia wakati nitakuwa free, then I'll call you back na tutameet. Okay?
Unashinda ukisema una call back. You never call back. Kwani una expect nifanye nini? Una expecting wanga na survive aje? Mama ananipea pressure. Wewe uko you don't answer my calls. What do you expect me to do? Nakuja kukuachia mtoto wako. Namleta mpaka hapo hivyo kwa class. Just wait.
Just wait.
Please Sheila, don't do that. You are pressurizing me na usilete mtoto class, utakuwa umechoma everything. We tulia, mimi mwenyewe venye nimekuambia nitakutafuta please. There's no need of crying. I know I'll help, but relax now.
Weka hiyo simu huko.
Ndio hiyo evidence.
Sasa utuambie, is that full evidence or not? Hizo voice notes ziko kwa hiyo simu nyingine. Tuambie. So umesema hujui Sheila?
Sheila mimi simjui.
Haya, hizo ni nini za nani?
Hizo nilikuwa naongea tu na mtu mwingine, sio huyu Sheila wake huyu.
Sio Sheila wake.
Sio Sheila wake.
Ma'am, kama uko na swali.
Nikuulize aje?
Yes.
Nikuulize aje mwalimu? Yaani unanidanganya?
Mimi mama, mimi Mtoto wako mama.
Unanidanganya wewe? Unajua huyu, hebu kuja hapa wewe.
Commission. Sijakuwa na commission na mtoto wako.
Unaniona mbeba, unanibeba aje?
Sijakuwa commission na mtoto wako.
Unanibeba aje?
Sio hivyo,
Mnanibeba aje nyinyi?
Mimi hata hiyo story za huyu msichana mama.
Mnanibeba aje?
Huyu msichana mimi sijaimpea.
Ah, wewe mbona unakataa?
Mama, mimi sijaipea mtoto wako mimba.
Mbona unakataa? Mbona unanikataa?
Sijaipea msichana wako mimba mama.
Mbona unakataa?
Mama, mimi sijaipea msichana wako mimba.
Mbona unakataa? Mbona unakataa?
Msichana wako sijaipea mimba. Huyu msichana wako akwambie vizuri mwenye alimpea mimba mama.
Haya, swali ni Huyu ndio mwenye mtoto?
Mimi simjui. Huyu ni mwanafunzi wangu namjua.
That's all I need. Mbona unanifanyia mtoto wangu?
Huyu ni mwanafunzi tu wangu namjua.
Nalowaletea mtoto wangu shuleni mnanifanyia hivyo.
Huyu si mimi niko na bibi mama na watoto.
Huyo bibi anajua the type of a man you are.
In fact, niko na mtoto rika huyu.
Does that wife of yours know who the type you... Yaani mbona unanipima wazimu?
Huyu simjui. Mama, sikudanganyi, namjua kama mwanafunzi. Sijaipea mtoto wako mimba.
Hujaipea mtoto wangu mimba.
Sijaipea mtoto. Sijailala naye.
Ule mtoto si wako ule.
In fact hizo communication ni Sheila mwingine ako campus.
Sheila
Sheila mwingine ako campus, sio huyu.
Sasa kazi yako ni kuharibu wanafunzi. Hata wa campus yako ni mwanafunzi.
Sio huyu. Huyo ni mtu mzima. Huyo ni mtu mzima.
Oh my God. Kai Mungu wangu.
Huyo ni mtu mzima.
Sasa mimi ni makosa nimekushika nayo until further notice. Kitu ulimga na kumharibia jina, kumzalisha mtoto. And mom, kama uko na kitu ya kuongea, I give you this time umuongeleshe na uniachie ni
Hebu niletee mtoto wangu. Huyu ni mtoto wangu sasa. Nipatie huyu mtoto haraka. Bring my son.
That is the only thing.
Nataka mnipatie mtoto.
That's the only thing. Nipe mic yangu.
Kenya iko nyinyi sijui mtapelekana aje. Wewe umeruka, wewe nakuachia kwa mikono ya serikali. Wewe utajua kwenye utaenda. Mimi I don't care na nimeenda na usikuje kwangu. Just know. Wewe unaruka tu mbele. Na nimekusikia na unaruka tu.
Mimi mama sijui hiyo. Mama, mimi sijui hiyo.
Unajua mnachezanga na vitu mingi sana, but you will be the first and the last to touch my daughter. Hivyo tu ndio nimekuambia utakuwa wa kwanza na wa mwisho.
Mimi hiyo mama sijui. Atakwambia tu ukweli penye alitoa, mimi hiyo mama sijui.
Na wewe, na wewe jumaishi tu kunidanganya. Ni hakuna maisha yenye sijakuweka kwa hiyo nyumba. Yeah? Si nimekupa kila kitu? Hapana. No, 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 no.
Si ulisema mtoto sio wako?
No, no, ulisema si mtoto. Si huyu ndio baba mtoto. Unaweza tengeneza mwingine nimewachia, but huyu ni wangu. Umesikia? Na nisione mtu kwangu.
Mama, unaenda wapi sasa?
Hivyo, mimi nimeenda, mimi sitaki kujua shuleni kwa kina huyu msichana. Nienda niambie principal kenye kilikuwa kinaendelea. Huyu mtoto, huyu mzee, huyu mzee mzima hivi umeniharibia mtoto wangu. Umempa mtoto unaruka na hata huna aibu. Sasa hii unaanza kusema si wako na evidence iko. Who do you think you are?
Mama, mimi mtoto sijampea mimba.
Unajua gharama huyu mtoto? Unajua gharama imenikula kulipa hiyo school fees mpaka saa hii?
Mimi mtoto, mama, mimi sijui. Hiyo mama nilizingiziwa.
Eh? Unajua hivyo?
Mtoto wako mtoto wako ndiye anajua.
Unasingiziwa. Ngoja utaona nimeenda kwa polisi sasa. Hebu niachilie wewe. Niachilie, hebu niletee.
Na umefanya letia umefanya.
Wewe rudi huko kwa mamako, rudi huko kwa mamako, mimi mamako sijui. Rudi kwa mamako.
Sasa angalia umefanya.
Rudi huko kwa mamako.
Umefanya wewe ni mtu.
Enda uone kwa mamako, mimi mambo yako mimi sijui.
Mwalimu, wewe ukiona umefanya kitu mzuri. Ukiona umefanya kitu mzuri wewe mwalimu.
Mimi si mwenye nimepewa msichana mimba. Na huyu msichana hata sina namba yake.
Basi mwalimu, fanya hivi. Tunangoja response yako. Kaa hapo. Nani niwekewe mwalimu pale. Mimi sitaki kitu kingine. Siwezi kuachilia mpaka mama atupe report ya polisi. Ni ukweli?
Yes.
Si amesema anaenda kufanya nini? Kuripoti na kuripoti shule. Na hiyo sindano it used as an evidence.
Hiyo ilikuwa napelekea sister.
Wewe sehemu ulikuwa unapelekea sister shule, wacha wewe upingane. Si tuko na evidence. Simu uko nayo?
Niko nayo.
Weka kila kitu pale. Maybe mimi nimesema thank you whichever time kama tumeudhi mtu, tunaambianga mtu pole. Cause mwalimu hawezi kucha kufanyia mtoto mdogo kitu kama hiyo. Kama uko na kitu ya comment, we comment. Tupatane next time. Bye bye. Shika yeye nani? Mshike pale. Chukua nyororo, funga hiyo nyororo yetu, fungana na yeye. Mpaka tungoje mama atupe report.